Labda pia umetaja kwamba unafanya content creation na nimeona watu hawajachukulia content creation kama ni a form of employment, mahali penye wanaweza ku earn a daily bread. Labda utueleze, waeleze wale watu, wale vijana ambao wangependa kujitosa katika ulingo wa content creation, watarajie nini na content creation ni kazi ya aina gani?
Yeah, content creation ni kazi kama kazi zingine. Tena ukicompare content creation na hizi kazi zingine ni kazi nyingine rahisi sana. Kitu ya maana ni kujituma. Kama umeamua unafanya content creation, fanya. So kitu naweza sema, kuna watu, kuna vijana ako mahali pengine Nairobi ama wapi, kwa sababu huku kwetu ushago, anasema ushago, watu hawajaichukulia serious sana. But ukienda sehemu zingine kama town, kuna vijana unafikiria ni mwizi, kumbe si mwizi. Jamaa anakaa tu kwa nyumba, ukimwona anatoka nje anaenda kuchukua pengine chakula anarudi, ako kwa kazi yake ni content creation. Kuna wengine wako online, hizi ma live TikTok, hizi vitu zinaingiza pesa sana. Kulingana na mimi mwenyewe kuna sijapata, sijaanza kupata vizuri, ni ingawapo kuna vitu napata pata kidogo, basi sijaanza kupata vizuri, but naamini kuna siku inajipa tu. Content creation inalipa, na wewe kama umeamua unataka kufanya content creation, mtu yote asikuambie kitu yote about ati mara oh sijui nini. Changamoto ziko kwa kila kitu, hata kama ni biashara, changamoto ziko, na pia content creation iko na changamoto zake. Sasa wewe kama umeamua kufanya content, content ni mzuri na content ni tofauti, kuna ina vitengo tofauti. Kuna hao mambo ya news, kuna hao madansa, kila yani content creation kiujumla iko na benefit. Kama naweza nikiongelea kuhusu hao madansa, kando na kuwa ati ana earn nini, ana earn online, kuna hizi anaweza pata kufanya challenge ya wimbo wasanii, kuwafanyia marketing ya wimbo, anaweza pata shows. Alafu kwa upande wa nini, kama mimi nafanya ma interview saa hii, hizi interview unaweza pata ku advertise, unaweza pewa ki nini shop fulani, business ya mtu fulani umarketie, pia bado inakuwa tu sawa. So kama unaamua unataka kufanya mambo ya content, content ni mzuri, inalipa.
Okay. Sawa, asante.